Kama mnavyofahamu ndugu zanguni, kuwa mikopo hii ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ilisitishwa na serikali kwa nia njema hapo mwezi Aprili mwaka 2023. Nia ilikuwa ni njema, serikali ilisitisha mikopo hii ili kuweza kuiboresha, kuepukana na changamoto zilizojitokeza. Tukikumbuka kwa umoja wetu, kuna changamoto mbalimbali zilijitokeza kwenye swala zima la hii mikopo kwa vikundi vyetu. Changamoto za kutorejesha mikopo yetu kwa wakati, uwepo wa vikundi hewa, vikundi vingi kusambaratika kabla ya kumaliza marejesho ya mikopo, baadhi ya vikundi kutotekeleza mikopo, kutotekeleza miradi walioiombea mikopo, kutekeleza miradi isiyokuwa na tija na ufanisi, hivyo kushindwa kurejesha mikopo na kuwapa nafasi watu wengine kukopa. Kwa hiyo serikali yetu ya awamu ya sita kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa, yaani tawala za mikoa na serikali za mitaa, yaani TAMISEMI, imeboresha utaratibu wa utoaji wa mikopo hii na imetoa sheria na kanuni mpya na miongozo mipya ya utoaji na usimamizi wa mikopo kwa ajili ya kuleta mikopo yenye tija na manufaa kwa wananchi wetu. Nimepokea taarifa hapa kwa mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, ameniambia kati ya maombi 207 nyinyi 54 mmefanikiwa kupata. Hongereni sana sana. Si kazi ndogo mmefanya ndugu zangu, sawa? Mmefanya kazi kubwa, mmefuata vigezo, mmefuata sheria, mmekizi matakwa ya kitaalamu, hatimaye mmefanikiwa kuonekana nyinyi mmefaa. Kwa hiyo nimepokea taarifa hapa kwa mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, ameniambia vikundi 54 vimekizi vigezo. Vikundi hivi vimetoka kwenye kata 33 kati ya kata 36 za wilaya ya Nachingwea, na jumla ya fedha milioni 649,781,998 zimeidhinishwa kukopeshwa kwa vikundi vyote katika ule mchanganuo wa 4-4-2. 4, 4% kwa vikundi vya wanawake, 4% kwa vikundi vya vijana, 2% kwa vikundi vya ndugu zetu watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nimeambiwa hapa kwamba vikundi vya wanawake vimepokea jumla ya shilingi milioni 213,080,000. Vikundi vya vijana vimepokea shilingi milioni 350,481,995, na vikundi vya watu wenye ulemavu vimepokea jumla ya shilingi milioni 85,500,000. Jamani, hongereni sana sana. Ndugu zanguni, naomba niwapongeze wajasiriamali wote na wafanyabiashara ndogo ndogo wote na wananchi wote wa wilaya ya Nachingwea mliothubutu kuchangamkia fursa hii muhimu ya mikopo nafuu isiyokuwa na riba kutoka halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Kama tunavyojua, tumekuwa tukipokea taarifa mbalimbali za mikopo chechefu, mikopo ya riba zisizofaa, wanasema mikopo umiza, mikopo kausha damu.
Kausha damu.
Sasa kwa utaratibu huu mzuri uliowekwa na serikali ya awamu ya sita, sisi kama halmashauri ya wilaya ya Nachingwea tunajivunia siku ya leo kwa kuweza kumsaidia mwananchi wetu kuepukana na mikopo yote chechefu na mikopo yote yenye ukakasi. Ndugu zanguni, ninawapongeza sana sana kwa hatua hii mlioifikia. Hongereni sana. Lakini vile vile niwapongeze nyinyi wote wataalamu, kuanzia mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii pamoja na wataalamu wote wa idara ya maendeleo ya jamii Wakishirikiana na wataalamu kutoka kamati ya management CMT halmashauri ya wilaya ya Nachingwea pamoja na ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa mlioifanya, kwanza kutoa elimu kwa watu wetu kuweza kupitia maandiko na kuyaboresha yaweze kukidhi vigezo vilivyopangwa, lakini vile vile kuwaongoza vizuri hawa vikundi vya wajasiriamali waweze kupata sifa za kuweza kukopesheka. Hongereni sana sana.
Kwa hiyo vikundi vilivyokidhi vigezo kutokana na hizo kamati baada ya kupitia na kuhakiki pamoja na kutoa mapendekezo mbalimbali ni vikundi 54. Kwa hiyo tujipigie makofi. Kati ya vikundi 207, vikundi 54 tu vikiwepo vya walemavu, vya wanawake pamoja na vijana ndio vimefanikiwa kupata mkopo katika awamu hii wenye jumla ya milioni 649 na 781 elfu. Lakini kati ya vikundi hivyo, kufuatana na taratibu za serikali, huwa tunawapelekea barua na matangazo kwamba katika hivi vikundi, labda katika vikundi 54 vilivyopata mkopo, lakini kuna vingine vimeongezewa, kuna vingine vimepunguziwa kufuatana na uhakiki uliokuwa umefanyika pamoja na taratibu jinsi zilivyo na mambo ya manunuzi. Kwa hiyo tuwapelekea taarifa kwamba mmepata kiwango fulani cha pesa na unatakiwa kujibu. Vikundi 54 vilijibu kwamba tunakubali kupata mkopo, na katika hicho ni kikundi kimoja tu ambacho kilikataa kisema mkopo ni mdogo. Lakini pia katika hivyo vikundi kuna kikundi tulikichunguza katika uchunguzi wetu, tukaona kikundi kimepata mkopo, lakini kuna wanachama wawili ambao wamepata mkopo kutoka NMB ambao ni mkopo ule wa serikali.
Saa 6:30. Saa 6:30.
Kwa hiyo kikundi kikakosa sifa ya kupata mkopo.
Kwa tunawahi saa sita ngapi?
Kwa hiyo ni vikundi viwili ambavyo kati ya hivi ambavyo havitapata mkopo.
Tunawahi.
Kimoja kimekataa chenyewe, kimoja kimefeli kwa sababu walitaka kudabu kupata mikopo miwili kwa wakati mmoja.
Alitoka anaongea mkurugenzi ndo basi. Yani tunawahi hata tukifika na dakika 35.
Lakini katika vikundi hivi, katika hiyo milioni 600 ambayo ilitakiwa kutolewa, vikundi 41 ndio vimefanikiwa kuingiziwa hela mpaka sasa katika vikundi 54 ambao vikundi 41 vinapata milioni 534 na 281 elfu. Hivi vingine vilivyobaki ambavyo ni vikundi 13 wakiwemo walemavu, wanawake pamoja na vijana, wenyewe bado tunasubiri taratibu za BOT kwa sababu kama tunakumbuka ilikuwa mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo process inaenda taratibu. Kwa hiyo watapata muda si mrefu. Wakati huo tukisubiria, na tunaomba wawe wavumilivu, mikopo yao inaendelea kufuatiliwa na watapata katika muda si mrefu, labda inawezekana mwezi ujao baada ya mifumo kutengamaa kukaa sawa. Lakini pamoja na kwamba kuna vikundi kama nilivyozungumza kwamba vikundi vingi 207 viliomba mkopo, lakini vimepatikana vikundi 54. Kulikuwa na kasoro za hapa na pale ambazo pia ni wajibu wetu kuhakikisha zile kasoro zote zinafanyiwa kazi na kila Mtanzania ananufaika na fursa ambazo zinatolewa na serikali. Halmashauri imejipanga kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kutembelea vikundi hivyo mara kwa mara na kuwapa ushauri kufuatana na mapungufu ambayo yalijitokeza wakati wa ufuatiliaji na wakati wa kufanya uhakiki katika hivyo vikundi, kuhakikisha yale mapungufu yalijitokeza yaweze kurekebishwa na vikundi husika, kwa sababu kuna vingine utakuta wanakikundi wameomba mkopo lakini hawakai kwenye kata husika, wanakaa kata nyingine, wanaombea kwenye kata nyingine, au wengine hawafahamiki kabisa, wameombea kata labda ya Boma lakini watu ni wa Dar es Salaam.
Kuwekele kwanza. Kama mfadhili. Sisi tuko nafasi. Pigie tunaenda.
Kwa hiyo kikundi kinakuwa kimekosa sifa.
Sasa.
Kwa hiyo inabidi tuchunguze zaidi, lakini pia kuelimisha wananchi kwamba namna gani wanatakiwa kuunda hicho kikundi.